Poa kama kawa.
Kama kawaida kuna baridi kileleni.
Na fresh yani tuna furaha iliyopitiliza brother.
Furaha ya kwanza ni ushindi, lakini pia wengine wanasema furaha kubwa imechagizwa na Chasambi. Kwa nini?
Chasambi mchezo uliopita alifanya makosa, lakini kadhihirisha kwamba mimi ni Simba, mimi naipenda Simba. Ona alichotufanya leo. Wote tunafurahi, wala Simba wanafurahi. Wanaumia wao upande wa pili.
Hao upande wa pili wamefanya mpaka matangazo. Umenielewa? Wakati mnaona yale matangazo, wewe picha gani ilikuwa inakujia akilini mwako?
Kwa mimi binafsi nilikuwa naona upuuzi tu, kwa sababu mchezaji yoyote anaweza kukosea. Mchezaji yoyote duniani anaweza kukosea, akacheza ovyo ikawa hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona upuuzi kwa upande wangu mimi. Nilikuwa naona fanya upuuzi.
Mambo kama kawa.
Safi safi, swali kama kawa, yaani wewe acha tu namna hii,
Unaona nesa nesa. Nesa nesa kidogo. Jela ya bwela.
ubaya ubwela, wewe acha tu.
Ubaya bwela.
Naam,
Bwana, niambie maoni yako kuhusiana na mchezo.
yaani mchezo umenoga kweli kweli. Kwanza nimeridhika baada ya kufika hapa,
Tulia mwanetu.
nimeridhika, nimemwona Mpanzu amefanya yake leo, nimemwona Ateba Chasambi pia kafanya yake, na wale wenzetu upande wa pili walikuwa wanalalamika, sasa leo wameona kitu kilichofanyika.
Walikuwa wanalalamika nini?
Wao walikuwa wanaona kama wamefurahi kutokana na bahati mbaya kujifunga, wasi wakasema tunampa zawadi. Kwa hiyo hapo leo imekula kwao aibu.
Wanaona aibu?
Wameona aibu. Wengine tulikuwa tumekaa nao hapa wameondoka kwa aibu.
Walikuja kuangalia show za mnyama.
Yes, walitegemea kwamba leo tutaaibika, lakini leo tumefanya yetu kama kawaida, yani kama kawaida, ni baridi.
Na mpo kileleni. Mbio za kuwania ubingwa kwako wewe kwa upande wa Simba unazionaje mpaka sasa?
Yaani mimi naziona mbio zetu zile ziko sawa sawa, kwa sababu uhakika tunao, wachezaji tunao. Umeona Mpanzu alichofanya kitu chake pale. Ukija ukiangalia pale Chasambi, yani hata kama Kibu amekaa pembeni pale, Chasambi anafanya yake vizuri tu bila shida.
Bwana Leonel Ateba amechora tattoo ya Simba.
Na
Maoni yako wewe kama mwana Simba, mchezaji huyu wa kigeni, mahaba yake.
huyo kiuhakika ilitakiwa kama ikiwezekana, kama angependa zaidi angepewa hata uraia, kwa sababu yule inaonyesha jinsi gani anavyoipenda Simba.
Ateba apewe uraia wa Tanzania.
Naam. Naam.
Lengo likiwa nini?
Lengo ikiwa kwamba wewe Mtanzania anaweza kuisaidia Simba zaidi.
Shukrani sana.
Naam, pamoja sana baba.